Okay, kwa majina naitwa Warren Bright, mimi ni Communications Analyst wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA Tanzania.
Na tu katika siku ya vijana ambao maadhimisho ya kitaifa yanafanyika Arusha, nyinyi kama UN labda mnawaambia nini vijana na labda mmejiandaje kwa siku ya leo?
Kwanza kabisa ni kweli leo ni siku ya vijana kimataifa, na mara nyingi siku hizi huwa zinakuwa zinakuja na kauli mbiu, ambapo kwa kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba mazingira salama kwa vijana. Kwa kikubwa zaidi tunachofanya ni kwamba tunawashirikisha vijana na kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa wanakuja kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kushiriki na kuweza kutoa mawazo yao, lakini sehemu kubwa zaidi ni kuweza kujua kabisa yale mambo ambayo yanawakabili wao kama vijana ni mambo gani. Kwa hiyo ni vipengele vingi ambavyo vinakuwa vinaangaliwa katika siku hii, lakini pia katika maadhimisho ya siku hii tumekuwa tukiangalia kwenye upande wa mambo ya afya, tumekuwa tukiangalia upande wa elimu, lakini pia tumekuwa tukiangalia kwenye upande wa mambo ya humanitarian, tukiangalia vijana wengi ambapo wamekuwa wamekaa katika zile kambi za wakimbizi, lakini wengine pia wanakuwa hawako katika mazingira salama. Tukiongelea kwenye mambo ya afya, tunasema kwenye mambo hasa ya afya ya uzazi. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kijana anakuwa anapata nafasi gani ya kuweza kushiriki katika mambo ya afya ya uzazi ambapo itaweza kumwezesha kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi katika maisha yake.
Na labda ni kwa asilimia ngapi mmebaini labda baadhi ya vijana wameshindwa kutambua hizo fursa ambazo?
Vijana ni wengi ambao wamekuwa hawako katika kutambua hizo fursa ambazo zipo, na ndio maana tukisema kwa namna moja au nyingine kwamba ni wengi, kwa sababu tunaweza tukaona kwamba kuna matatizo mengi yamekuwa yakitokea kama vile ya mimba za utotoni, kuna matatizo ya mambo ya ndoa za utotoni. Kwa hiyo tunaona kabisa hiyo ni sehemu kubwa ya kwamba vijana wameshindwa kujua ama kutambua ile fursa ya haki ya uzazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kijana huyu akiweza kujua fursa yake ya haki ya uzazi, ambapo ni haki ya msingi, kwamba itamwezesha kuweza kuishi katika maisha yenye ustawi wa jamii, lakini pia kuweza kutimiza ndoto zake. Tunamwangalia binti mdogo wa umri wa miaka 10 leo hii kwamba kuelekea mwaka 2030 katika malengo yale ya dunia kwamba tunamlinda au tunamweka katika mazingira ya namna gani. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunasema kwamba tuweze kumwezesha aweze kutimiza ndoto zake, kwa sababu tunaamini kwamba huyu binti ana ndoto nyingi, anahitaji kuwa raia mwema katika jamii yake, anahitaji kuwa na kazi ambayo itakaweza kumsaidia kuingiza kipato chake binafsi, lakini cha jamii inayomzunguka na familia yake. Kwa hiyo ndio maana tunahakikisha kwamba anahitaji kutimiza ndoto zake, anahitaji kuwa katika mazingira salama na hasa katika kujua afya ya uzazi.
Na labda tumeona kwetu huku sasa kwamba siku hizi kwamba binti akipata mimba hatakiwi tena kuendelea na masomo. Labda nyinyi kama UN hili mnalionaje au mmejipangaje kuhusiana na hili kuwawezesha?
Kikubwa zaidi ndo hivyo vyote kama tunavyosema kwamba tunaangalia kwamba yale mazingira salama kwa mtoto wa kike. Ni kwamba kikubwa zaidi tunahitaji kuweka ulinzi kwa huyu mtoto wa kike kuhakikisha kwamba anaweza kutimiza ndoto zake. Na ndio maana kwamba tunasema kwamba ili aweze kuepukana na njia za namna hiyo, lazima kwamba jamii nayo iweze kutambua na kumlinda huyu mtoto wa kike. Ni kweli kuna changamoto za namna hiyo ambazo zimekuwa zikitokea, lakini tunaangalia kwamba tunakabiliana vipi na changamoto hizo kumwezesha huyu binti aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo kama UN tunahakikisha kwamba tukiangalia kama ni mtoto wa kike yoyote yule ama mtu yoyote yule mwenye haki za kibinadamu ana haki ya kusoma na haki ya kupata elimu ambayo ni bora. Na tukiangalia pia katika yale malengo 17 ya dunia, lengo mojawapo ni ile la kuwa na elimu bora. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ile elimu bora inafanyika vipi, kwa sababu tunaposema tukiendelea kwenye mwaka wa 2030 ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye tunahakikisha ambaye atakayeachwa nyuma. Kwa hiyo tunahitaji ule ushiriki na ushirikishwaji wa vijana uweze kuwa katika mstari wa mbele.
Na labda swala la kuwakumbuka vijana ni katika siku hizi tu za maadhimisho au mnakuwa mna utaratibu gani wa kuwakumbuka?
Maadhimisho sio kwamba ni siku ya kuwakumbuka vijana siku pekee, lakini hii ni siku pekee ambayo inakuwa inawakutanisha vijana wa nyanja mbalimbali ili kuweza kukutana, kukumbushana na kuweza kujadili yale mambo na changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinawakabili. Lakini mara kwa mara tumekuwa tukiwa na zile program nyingi na mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwahusisha vijana na zikiweka vijana kwa sehemu moja. Kwa sababu tukiongelea kiufupi tu kama shirika la Umoja wa Mataifa la UNFPA kwamba tunaangalia kuwa na dunia ambapo kila ujauzito unathaminiwa, kila uzazi ni salama, lakini pia kila malengo ya kijana yanafikiwa. Kwa hiyo ni katika kazi zetu za kila siku tumekuwa tukihakikisha kwamba tunamweka kijana katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake.
Tumeona sasa leo ni siku ya vijana na tumeshuhudia rais amefanya teuzi mbalimbali kwa kipindi cha hapa nyuma, na tumeona vijana wengi wamekumbukwa, akiwemo mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate, wakina Jerry Muro. Labda wewe unaliongeleaje hili sasa uteuzi wa vijana ambao wako katika sanaa?
Kikubwa zaidi kwamba kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwatambua vijana na kuweza kuweka vijana katika mstari wa mbele, kwa sababu hata katika ajenda ya dunia vijana ndio wako katika mstari wa mbele. Lakini pia ameweza kudhihirisha kwamba vijana wanaweza na wana uwezo, lakini pia amewaamini. Na hiko ndicho kitu ambacho tunachokipigania kikubwa, kwamba kuhakikisha kabisa kwamba ushiriki na ushirikishwaji wa vijana. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunawapongeza vijana ambao wameweza kuteuliwa katika nafasi hizo. Tunaamini kwamba watafanya kazi iliyo kubwa yenye mabadiliko na kuweza kuwashawishi vijana wenzao waweze kuingia. Na ndio maana tunasema kwamba tukiangalia katika siku ya leo sasa, mazingira salama kwa vijana. Hayo ndio mazingira salama ambayo tunakuwa tunaangalia kwamba vijana waweze kushiriki na kushirikishwa na kupewa nafasi za kuongoza kwa sababu wanaweza. Lakini tusipowapa nafasi za namna hiyo, tusipowapa katika mazingira ambayo ni salama, ndio maana wengi wanakuwa wanajiingiza katika mazingira ambayo si salama, mazingira hatarishi, wengine katika matumizi mabaya ya madaraka, wengine wanakuwa katika matumizi ya rushwa, wengine wanaingia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa ni jambo ni jema ambalo pia kama Umoja wa Mataifa nadhani ni jambo ambalo tunakuwa kama tunaona kabisa ni njia ambayo ni sahihi kwa vijana, lakini pia kwa serikali.
Na labda wito wako ni upi kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba vijana wasibakie nyuma, wachangamkie fursa ambazo zipo, lakini pia vijana waweze kuelewa kwamba tuko katika safari ya kuelekea mwaka 2030, na zidi kusisitiza katika malengo yetu 17 ya dunia. Haya ni malengo ya kila mmoja wetu, hayahusu serikali, hayahusu shirika la Umoja Mataifa, lakini malengo ambayo yameingia kwa kila mwananchi wa kawaida aliyeko pembezoni, aliyeko mjini. Tunahakikisha kwamba mtu yoyote asiachwe nyuma. Kwa hiyo vijana waweze kuingia katika nafasi ambazo ni salama, waweze kuhakikisha wanakaa katika vikundi ambavyo ni salama, mazingira salama kwa ajili ya kuweza kujadili mambo mbalimbali ambayo yanawahusu wao, yatakaweza kuongezea wao wenyewe kipato, lakini pia familia zao, jamii ambayo inawazunguka, lakini pia na taifa kwa ujumla.
Ungeweza labda kututajia tu kwa kututajia malengo 17 kwa haraka haraka.
Katika malengo 17 ya dunia kuna lengo la kwanza ambalo linasema kwamba ni no poverty, kuhakikisha kwamba tunahitaji kuwa na dunia ambayo tunatokomeza umaskini. Lakini kuna lengo ambalo pia linaelezea kwamba kuhusu mambo ya elimu bora. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunahitaji kuwa na dunia ambayo ina elimu bora. Tunapoelekea mwaka 2030 tunahitaji kwamba vijana wetu, wanafunzi wetu waweze kuwa katika mazingira ambayo yako katika elimu ambayo ni bora. Na pia kuna lengo ambalo linasema kwamba ni afya bora na ustawi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuwa na jamii ambayo yenye afya bora, na ndio maana hapo tunaingia kwenye mambo ya afya ya uzazi, tunaingia mambo ya afya ya jamii kwa ujumla. Mfano mfupi tu kwenye lengo la tatu, shirika la Umoja Mataifa hivi karibuni mkoani Simiyu tumeweza kukabidhi kwa serikali vituo vya afya pamoja na magari ya kubebea wagonjwa. Hii ni kuhakikisha kwamba tunalisimamia ipasavyo ile lengo la tatu. Lakini kuna lengo jingine ambalo linahusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna lengo la mambo ya amani, kuna lengo la ushiriki na ushirikishwaji. Kwa hiyo vyote hivyo ni sehemu ya vitu ambavyo tunahakikisha kwamba kuelekea mwaka 2030 kwamba tunahitaji kuwa na dunia ambayo ni salama na yenye kuweza kutimiza malengo hayo. Lakini kuna lengo ambalo pia lenye mambo ya ubunifu. Kwa hiyo tunaona kabisa vijana pia wenye ubunifu hawajaachwa nyuma. Lakini kwenye mambo ya industrial pia kuna lengo ambalo tunaona kabisa la uzalishaji liko pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaona kwamba ni fursa kubwa ya pekee ambayo imekuwa kwa vijana kupitia kwenye haya malengo 17 ya dunia.